Uzuri wa mwanadamu haupo kwenye sura. Hii kauli huwa naishi nayo kila siku. Hata marehemu babu yangu aliwahi kuniambia huo msemo ya kwamba binadamu huenda akakuchekea usoni, lakini moyoni akawa na kinyongo na anaweza kufanya kitu hata wewe ukashangaa. Duniani hapa kumekuwa na watu wengi ambao wamekuwa wakishutumiwa kwa mauaji waliokuwa wakiyafanya. Lakini kuna stori ya mwanamama Kibonge, sio Buza, ni mama Bonge, anaitwa Nancy. Huyu aliua watu wengi sana, takriban watu 12 wamekufa kupitia mikono yake. Alichokifanya ni kikombe kama hiki cha chai ama kahawa. Alichukua, alikutilia kahawa nzuri yenye kuvutia, alafu akachanganya na sumu, ukanywa na kufariki. Hata polisi walipokuja kuangalia uchunguzi wao juu ya kifo cha mtu aliyekufa, hawakujua kama ni yeye alihusika na mauaji, kwa sababu alikuwa mwigizaji mzuri sana. Huyu alikuwa anaitwa Nancy Hazle, mwanamama kibonge ambaye alishutumiwa kwa mashtaka ya kuua watu 12, ikiwamo waume zake wa ndoa, wakwe zake, wajukuu na hata watu wake wa karibu.
Rewind. Nancy ambaye alionekana kuwa mnene alikuwa mcheshi na mwenye furaha kila wakati. Lakini nyuma ya tabasamu hilo kulikuwa na orodha ndefu ya vifo vilivyotokea kwa kipindi cha miongo miwili na nusu. Hii ni simulizi ya muuaji sugu wa kike wa Marekani ambaye aliua karibu watu 12 kati ya mwaka 1920 na mwaka 1954. Wazazi wake walimpa jina la Nancy Hazle na alizaliwa mwaka 1905 katika familia ya wakulima katika jimbo la Alabama nchini Marekani. Lakini kulingana na wasifu wa maktaba ya uhalifu, aliitwa Nani kutoka akiwa na umri wa miaka 5. Watoto watano wa James na Louisa Hazle, akiwemo yeye, mara nyingi walifanya kazi nyumbani na kulima. Hivyo yeye na wadogo zake walisoma kidogo tu, kwani James mara nyingi aliwatuma kufanya kazi za mashambani. Mtaalamu wa masuala ya uhalifu wa Alabama Pam Jones katika utafiti wake alibaini kwamba James Hazle alikuwa mkatili, kutusi watu na pengine hakuwa baba mzuri kwa Nancy. Jones anaandika kwamba alipokuwa kijana, James alikuwa kinyume na mawasiliano na nani. Haruhusiwi kujipodoa, kuvaa nguo nzuri au kwenda kwenye hafla yoyote ya kijamii. Pia alikatazwa kushiriki katika shughuli za kanisani. Lakini kulingana na simulizi za familia ya msichana huyo, alikuwa akitoroka usiku ili kukutana na vijana. Kulingana na mwandishi wa habari William Day Long, akiwa kijana, Nancy alikuwa na ndoto ya kuwa na maisha mazuri na mume wake wa baadaye. Wakati wake wa mapumziko aliutumia kusoma majarida ya mapenzi. Labda angetafuta cha kumtuliza kwenye magazeti ya mapenzi baada ya kunyanyaswa kimwili na baba yake. Nancy baada ya kufikisha umri wa miaka 16 alijikita kwenye mapenzi na mwenza wake Charles Briggs ambao walipendana sana. Miezi michache baada ya kukutana walioana na kufikia mwaka 1927 walikuwa na mabinti wanne. Charles aliwahi kusema kwamba Nancy alikuwa mrembo na nilikuwa na wakati mzuri na yeye. Ndoa yetu ilianza vizuri sana, lakini baada ya miaka michache Nancy alianza kuwa mbali nami. Daylong anasema wenzi hao wenye furaha waliishi na mama yake Charles ambaye alikuwa akimtusi Nancy kama baba yake. Labda hii ilisababisha uchungu katika uhusiano wao na mauaji ya kwanza. Katika kitabu chake kuhusu wauaji wa kike Deadlier Than Men, Terry Manes anaandika kwamba wakati fulani katika miaka ya mapema ya ndoa, pande zote mbili zilianza kutafuta kimbilio katika pombe na mahusiano ya nje ya ndoa. Mwaka ambao binti yao mdogo Florence au Florine alizaliwa, binti zao wawili walifariki na kilichoshukiwa kuwa sumu ya chakula.
Wakati huo vifo vyote viwili vilichukuliwa kuwa ajali, lakini wanafamilia na polisi wanaamini kuwa mauaji hayo yalikuwa mwanzo wa mfululizo wa mauaji yaliyodumu miongo kadhaa. Udongo wa makaburi ya binti hawa haukuwa hata umekauka wakati Charles alipomchukua binti yake mkubwa Melvina na kwenda mahali fulani. Florine alibaki na mama yake, na hivyo ndoa yao ya kwanza ya Nancy ilivyomalizika kwa talaka mnamo mwaka 1928. Charles alirudi mwishoni mwa mwaka 1928 akiwa na Melvina na mke mpya. Nancy akachukia. Nancy akachukua binti zake na kuhamia kwa wazazi wake na kuanza kufanya kazi katika kiwanda cha pamba ili kujikimu yeye mwenyewe na watoto wake. Kwa hivyo Charles alikuwa na bahati kwamba maisha yake yalinusurika. Kama alivyoimba Bushoke, alisema, kama ilivyo Mungu hamtupi mja wake, akanijalia nami nikapata mpenzi, niliyempenda akanipenda, niliyemthamini akanithamini. Nancy akapata ndoa ya pili na alipata mume aliitwa Frank. Frank alikuwa mlevi kupindukia ambaye alitumia muda mwingi wa maisha yake ya ndoa akitumia dawa za kulevya. Nancy alivumilia miaka 16 ya kuteswa kimwili na kihisia kabla ya kuamua kwamba mume wake wa pili alikuwa mzigo kwake. Hata hivyo, kabla ya kumshughulikia Frank, Nancy alikuwa ameua takribani wanafamilia wengine wawili, mpwa wake wa kike na kiume. Binti mkubwa wa Nancy ambaye aliitwa Melvina aliolewa mapema miaka 1940 na akajifungua mtoto wa kiume. Miaka miwili baadaye akajifungua mtoto wa kike. Wakati Melvina na mumewe wakilala katika chumba cha hospitali, Nancy alianza kumtingisha mjukuu wake. Ndani ya saa moja, mtoto mchanga alifariki. Chini ya ushawishi wa dawa za uzazi, Melvina alifikiri alimwona mama yake akimchoma mtoto kwa kalamu ya fimbo. Aliiambia familia, lakini hakuna mtu mwingine aliyeshuku nani aliyefanya mauaji hayo. Miezi 6 hivi baadaye, Melvina akamwacha mtoto wake mchanga Robert pamoja na mama yake, lakini pia akafariki kwa njia ya ajabu kwa kukosa hewa. Baada ya kutekeleza mauaji ya watoto, sasa ikawa zamu ya mume wake Frank. Kulingana na mtafiti Gordon Harvey, alirudi nyumbani usiku mmoja kutoka kusherehekea pamoja na marafiki zake waliorudi kutoka vita ya pili vya dunia. Mujibu wa maelezo, Frank alimlazimisha kufanya ngono na siku iliyofuata alichanganya sumu ya panya kwenye divai ya mumewe. Frank alifariki ndani ya wiki moja mnamo Septemba 15 mwaka 1945. Kifo cha Frank kilianza kuibua stori mbalimbali, huku watu wakishuku ya kwamba Frank aliwekewa sumu ya chakula. Wakati huo huo, Yaya alinufaika upande wa bima kwa kifo cha Frank kwa kununua kipande cha ardhi na nyumba. Kisha Nancy alionekana huko North Carolina ambapo alitokea kumpenda mtu mwingine. Haikuwa rahisi kufahamu kwamba Nancy ni muuaji, kwani alikuwa ni mwigizaji mzuri tu. Na Nancy alivyokuwa akiishi North Carolina, aliishi maisha ya kawaida kama mwanamke aliyeolewa mwenye heshima na akawa mshiriki wa karibu wa kanisa la Methodisti la eneo hiyo. Pia alipata huruma ya majirani kwa sababu kila mtu alijua kwamba mumewe alikuwa akienda kutafuta makahaba mjini. Kwa hiyo mapema alipofariki baada ya kutapika kwa siku nyingi, kizunguzungu na dalili nyinginezo, kila mtu aliona kifo chake kilikuwa cha kawaida, badala ya kumshuku mjane wake aliyekuwa akihuzunika. Ingawa Nancy hata aliwaambia marafiki na majirani kwamba hali ya mumewe ilizidi kuwa mbaya baada ya kupata kifungua kinywa na kumpa kahawa. Madaktari pia walihusisha kifo chake na ugonjwa wa moyo na pombe.
Kwa hiyo hakuna uchunguzi wa maiti ulifanywa, kwani kifo hicho hakikuzingatiwa au kushukiwa kuwa ni mauaji. Wakati Nancy alipojua kwamba marehemu mumewe alikuwa amemkabidhi dada yake nyumba yake, alifungasha televisheni yake na kuondoka mjini. Ndani ya saa chache nyumba ilikuwa majivu kwa mkasa wa moto. Nancy alienda kuishi na mama yake katika mji wa karibu. Wiki chache baadaye, cheki ya bima ya moto iliwasilishwa ambayo ilikuwa kwa jina la Eli na ilitakiwa iwe ya dada yake kwa mujibu wa wosia. Lakini mama wa Eli alifariki ghafla kabla ya dada huyo kupokea hundi hiyo. Nancy alichukua hundi hiyo, akabeba televisheni yake tena na kuondoka mjini. Alihamia Alabama kumtunza dada yake Dewi ambaye pia alikufa ghafla na cha kushangaza muda mfupi tu baadaye. Licha ya majaribio matatu ya ndoa ambayo hayakufaulu, Nancy bado alikuwa na upendo moyoni mwake.
Rewind.
Mapema miaka 1950, Nancy alilipa ada ya dola 15 ili kujiunga na klabu ya Diamond Cycle. Alikutana na mume wake wa nne, Richard Morton, kupitia huduma hiyo hiyo ya barua. Muuzaji huyu aliyestaafu kutoka Kansas alikuwa tofauti kabisa na waume watatu wa awali wa Nancy. Alikuwa mchangamfu na alimtendea mke wake vizuri. Richard Morton alitumia siku nyingi akiwa na wanawake wengine wakati wa ndoa yake na Nancy.
Rewind.
Tatizo lilikuwa kwamba baada ya kifo cha mumewe, mama yake Nancy alihamia kutoka Alabama kwenda kwa wanandoa hao wa hivi karibuni. Ndani ya siku chache baada ya kuwasili, Lou Hazel alianza kuugua matumbo vibaya na akafariki dunia. Mara tu mambo ya mama huyo alipokwisha, Nancy alielekeza angalizo lake kamili kwa mume wake aliyedanganya katika ndoa. Richard alifariki kutokana na kunywa kahawa yenye sumu. Kulikuwa na chupa nzima ya kahawa yenye sumu ambayo Richard alikunywa. Hiyo iliacha nafasi kwa mrithi wake Samuel Doss wa Oklahoma. Doss alikuwa mwanaume mzungumzaji ambaye hakupenda kupoteza muda na pesa. Kulingana na Daylong, Samueli hakuwa mlevi wala mnyanyasaji. Alifanya tu kosa la kumwambia mke wake kwamba angeweza tu kusoma magazeti au kutazama vipindi vya televisheni ambavyo vilikuwa na uelewaji fulani na vilikuwa kwa madhumuni ya elimu. Kwa sababu ya vikwazo hivyo, Nancy alimwacha mumewe na kuhamia Alabama. Samuel alimwambia mkewe ambaye alikuwa na hasira, "Hebu rudi nyumbani mke wangu, tuyajenge maisha." Hata alimfanya Nancy kuwa mshirika katika akaunti yake ya benki na kuchukua bima zake mbili za maisha kwa ajili ya mke wake. Siku moja Nancy alimpa keki iliyotengenezwa nyumbani ili ale. Ndani ya masaa 24 alipata maumivu ya tumbo na hisia ya kuwaka moto ndani yake. Alilazwa hospitali kwa wiki kadhaa, kisha akapona na kurudi nyumbani. Ili kusherehekea ujio wao, Nancy aliwaandalia chakula maalum kabla ya kumpa kahawa yenye sumu kuleta hamu ya chakula. Kahawa hii yenye sumu ilikuwa kinywaji chake cha mwisho. Hapa ndipo Nancy alipokosea.
Rewind.
Daktari aliyemtibu mume wake wa tano na wa mwisho alishuku kuwa kulikuwa na matatizo, lakini hakuwa na uthibitisho. Kwa hiyo daktari alimshawishi Nancy, ambaye angepokea pesa mbili za bima ya maisha baada ya kifo cha mume wake, amwache mumewe afanyiwe uchunguzi. Daktari alipata kiasi kikubwa cha sumu mwilini mwa Samuel na kutoa taarifa kwa polisi. Nancy alikamatwa mwaka 1954. Hatimaye polisi walimtia Nancy mikononi na waliposikia upande wake wa maelezo walicheka sana. Hatimaye baada ya saa kadhaa katika chumba cha mahojiano, Nancy alikiri kumuua mumewe wa mwisho kwa sumu. Polisi walimuuliza kwa nini alifanya hivyo. Nancy alijibu kwa urahisi kabisa.
Hangeniruhusu kutizama kipindi changu cha televisheni ninachokipenda au kuwasha feni wakati wa usiku wenye joto. Kukiri kwa Nancy kuwaua waume zake wote kulizua hisia kote nchini Marekani. Hata hivyo, kila mara alionekana kutabasamu na kucheka. Nancy alikiri kuwaua wanne kati ya waume wake watano wa zamani, lakini hakukubali kuwajibika kwa kuwaua wanafamilia wake. Wakati wa uchunguzi, miili ya washukiwa wake wanane ilifukuliwa. Uchunguzi wa maiti ulionyesha sumu kwenye mabaki ya waume wengine watatu wa Nancy na mama yao. Katika watu waliofukuliwa, ishara za kukosa pumzi zilipatikana. Kwa jumla, mamlaka ilishuku kuwa aliwaua karibu watu 12, wengi wao wakiwa ndugu zake wa damu. Kwa jumla, ilibainika kuwa alikuwa amewaua waume wanne, watoto wawili, dada wawili, wajukuu wawili na mama mkwe mmoja. Nancy alilaumu jeraha la ubongo alilopata akiwa mtoto, ambalo alidai lilimsababishia maumivu ya kichwa maishani mwake. Nancy alisema kwamba hakutekeleza mauaji hayo ili kupata pesa za bima.
Rewind.
Hiyo ndiyo ilikuwa simulizi ya muuaji sugu aliyeua watu 12, waume zake wanne na mama mkwe wake aliitwa Nancy Hazle, binti mdogo ambaye aliishi kwenye maisha ya kuwa mkulima, lakini ukubwani kwake mapenzi yakawa tofauti na yeye. Furaha usoni, lakini moyoni alikuwa na maumivu ya visasi na kuwekea watu sumu na kuwaua. Mimi naitwa Ali Adabu 13, hii hapa ni 69 Media. Na kushauri wewe ambaye bado hujawa mfuasi wetu, fika pale kwenye ukurasa wa Instagram, follow our Instagram page, lakini pia mjini YouTube bonyeza alama ya kengele, subscribe, alafu kuwa wa kwanza kupata notification, lakini pia share, comment, like kwa wingi, maana ukiwa na 69 Media unakuwa tajiri.